Kwa sababu mafanikio yako hata ofisini, hata shuleni, hata nyumbani kwa sisi tuliooa na kuolewa, inategemea na unavyoona. Na mahusiano na watu na yenyewe yanaitwa ni mafanikio pia. Sasa yote hiyo hutegemea unavyoona nafsini mwako. Sasa kama unavyoona nafsini mwako ni tofauti, lakini unachozungumza ni kitu kingine, ndipo hapo watu wanakuita mnafiki. Kama unachofanya kwa physical ni kitu kingine, lakini moyoni unawaza jambo jingine, tayari wewe ni mtu mwingine, na katika kanuni ya kimungu hauna umoja katika utu wako. Tunapokuwa tunaambiwa habari ya uzima, ni wakati ambapo roho, nafsi na mwili vipo katika umoja. Ni lazima mwili utiishwe katika kile kinachofahamika katika nafsi, lakini nafsi nayo lazima itiishwe katika kile kinachoaminiwa katika roho. Kwa ikisha kuwa hivyo, kwa Kiingereza tunasema you are sound. Katika Kiingereza tunasema you are whole. Yaani umekuwa mzima na umekuwa salama. Lakini la sivyo, wako wengi tu ambao roho zao zina mambo yake, nafsi zao zina mambo yake, na miili yao ina mambo yake. Ndio maana unaweza ukajikuta ni mgonjwa, unaweza ukajikuta ni mdhaifu, kuna kitu nataka ufanye lakini unaona uzito. Yote hii ni kwa sababu hakuna umoja. Sasa kwa sababu hilo sio somo letu leo, kuna siku tutajifunza. Nimekusihi uwe unakuja katikati ya wiki tunapojifunza kwa undani, tutafanya Bible study kabisa in depth, ili uone kwa maandiko hicho ninachokisema ni kitu gani. Lakini umoja pia si lazima uwe kundi. Umoja unahusisha hata pale watu wanapokuwa mume na mke. Mume na mke wanaweza wasiwe na umoja, na kwa hiyo malengo ya ndoa yakawa hayajatimia. Lakini mume na mke wanaweza wakawa na umoja, na hapo malengo ambayo Mungu alikuwa nayo kwenye ndoa ile yanatimia. Na hao mtu na mke wanaweza wakazaa watoto, ile inaitwa familia. Ile familia inaweza ikawa na umoja au inaweza ikawa haina umoja, kwamba mwanamume ana mambo yake na mwanamke ana mambo yake, hadi nafikia kuwagawa watoto. Wanakuwa wengine wanachagua upande wa mama, wengine wanachagua upande wa baba, au watoto wanaweza kaegamia kwa mmoja anayekuwa na nguvu zaidi juu ya wale watoto, kwa maana ya maneno na vitu vingine labda vinavyohusiana na matunzo na vitu vingine. Hiyo bado si vile Mungu alivyotaka. Kwa hiyo hapo tunazungumza inakuwa sio umoja. Lakini umoja umehusishwa pia na kundi. Linaweza likawa kundi la ofisi, linaweza likawa kundi la kanisa, au linaweza likawa kundi lolote lenye malengo fulani. Mfano timu ya mpira, mfano timu ya management ya kampuni fulani, mfano timu ya walimu ya shule, mfano timu ya madaktari wa hospitali fulani. Kama watakuwa na umoja, ndicho tunachozungumza. Wasipokuwa na umoja, utakuta tu katika matokeo ya kinachotokea katika taasisi ile. Nilipokuwa nazungumza Jumapili, nilisema kanisa halipaswi liwe taasisi. Kanisa ni lazima liwe kiumbe hai. It must not be an organization, But an organism. Na kama kanisa litakuwa kiumbe hai, maana yake lazima mmoja awe anakuwa sensitive na kinachotokea kwa mwenzake, na mwenzake naye awe sensitive kwa kinachotokea kwa mwingine. Nikiwa naendelea kujifunza, sikujua hivi huko nyuma, lakini ninavyoendelea kujifunza nimekuja kufika hatua kuelewa. Tulikuwa tunajua kwamba kuna kitu kimoja kinachopima akili, na hii ni ule uwezo wako wa kukumbuka vitu, uwezo wako wa kuanalyze, kuchanganua, uwezo wako wa nini ambayo inaitwa intelligent quotient. Lakini sasa hivi watu wamefika hatua ya kuangalia kitu kingine kinaitwa emotional quotient, ambapo mtu anaangaliwa uwezo wake wa akili kwenye eneo la hisia, vile ambavyo unaweza ukatambua mwenzangu amekasirika, mwenzangu amefurahi, au hivi ninavyomuona sio kweli, anajifanya. Hiyo nayo ni akili, inaitwa emotion quotient, na hiyo inahusika katika jinsi unavyohusiana na watu katika jamii, jinsi unavyohusiana na watu ofisini, jinsi unavyohusiana na watu shuleni, jinsi unavyohusiana na watu hata nyumbani kwako mwenyewe, jinsi unavyohusiana na watu hata kanisani. Inaitwa emotional quotient. Lakini wameenda mbele zaidi, kuna kitu kinaitwa social quotient, ambapo inahusisha sasa na jamii kwa ujumla wake. Sasa nilikuwa ninapenda twende kuangalia nini umoja waweza ukafanya katikati ya kanisa, hasa tunapokuwa katika upendo. Ukishakuwa na ufahamu wa kwamba wewe yako mambo ambayo hupendi, utakuwa na akili ya kujua yako mambo mengine ambayo hayo wewe hupendi, yawezekana hata na mtu mwingine hapendi. Inawezekana hapendi hayo ambayo hupendi wewe, au anapenda mengine ikawa tofauti na wewe. Lakini kwa kujua umuhimu wa mwenzako, unaamua baadhi ya mambo kuyameza. Hapo ndipo unaacha kuwa na kiburi, unajali umuhimu wa mwenzako, kwa sababu umeamua kumeza kiburi chako. Na hiyo ndio inayoitwa kuhifadhi upendo, kuhifadhi umoja wa roho katika pendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu aliliagiza kanisa kwanza tupendane, lakini akataka tuwe na umoja ili kwa njia hiyo dunia iweze kujua hawa ni wana wa Mungu. Basi twende katika neno la Mungu. Hatutaweza kuyaona mambo yote leo, lakini tutaendelea kujifunza kitu hiki muhimu sana katika maisha ya kanisa la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uangalie kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 11. Mwanzo sura ya 11, Biblia inazungumza kuanzia mstari wa kwanza, anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Nchi yote ilikuwa na usemi mmoja na lugha moja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Hawa watu walikuwa ni watu wamoja. Watu kama tukisema walikuwa wa kabila moja, walikuwa ni watu wa lugha moja. Sijui walikuwa wanaongea labda Kisukuma, labda walikuwa wanaongea Kichaga, labda walikuwa wanaongea Kirundi.
Inawezekana kuna lugha fulani, yani ni lazima kulikuwa na lugha waliokuwa wanaiongea, lugha moja, na wote walikuwa watoto wa baba mmoja. Kila mmoja akizungumza genealogy yake, inafika hatua inaishia kwa mtu mmoja ndiye baba wa wote. Mwingine atamwita babu, mwingine atamwita baba, mwingine atamwita babu wa babu wa babu, lakini they were one family. Hao watu, Biblia inaendelea kusema, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni. Tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Hili jambo halikuwa mapenzi ya Mungu. Mungu hakuwa amekusudia wafanye hivyo. Mungu alitaka watawanyike waijaze nchi. Sasa kama watafanya hivyo na pia kutengeneza huo mnara, hayakuwa mapenzi yake Mungu. Kwa hiyo likawa ni jambo ambalo Mungu hajalipenda. Hebu sasa angalia, Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayowaza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Ona maneno hayo ambayo Mungu mwenyewe anasema, hiki wanachokifanya sikitaki, lakini as long as wana umoja, as long as wana umoja, hakuna anayeweza kuwazuia. Yaani hata yeye mwenyewe Mungu asingaliweza kuwazuia. Sembuse shetani hataweza kuwazuia. Yeyote yule hawezi kuzuia. Kwa hiyo hapa tunakuja kuelewa nguvu ya umoja. Kwa kuwa watu hao walikuwa na umoja, jambo lilokuwa wanataka kufanya lisingeliweza kuzuilika na yeyote. Hata Mungu mwenyewe asingeliweza kuzuia. Lakini unakuja kurudi kwenye kuangalia, sisi ni mara ngapi tuna mambo tunayotaka kufanya na tunajua kabisa kupitia maandiko au wakati mwingine hata kupitia unabii, tunaelewa ni mapenzi ya Mungu, lakini tunajikuta tunashindwa kufanya. Kwa nini? Unajua, mara nyingi tumekuwa wepesi wa kusema shetani. Tuna jambo letu kama familia linashindikana, ni rahisi kusema shetani. Tuna jambo letu kikanisa hapa Chemichemi za Uzima, tunaamua jambo fulani, tunajikuta tunashindwa kulifanya. Rahisi sana kusema shetani. Lakini maandiko hapa yanasema, Mungu mwenyewe anasema watu wakiwa na umoja, wanadamu sio malaika, wanadamu sio mapepo, wanadamu kabisa wenye damu na nyama, bila kujali wamesoma au hawajasoma, bila kujali ni matajiri au maskini, wakiwa na umoja, hakuna jambo duniani watakalokusudia kulifanya akawepo mwenye nguvu ya kuwazuia. Hakutatokea jini akawa na nguvu ya kuwazuia. Hakutatokea pepo akawa na nguvu ya kuwazuia. Hakutatokea malaika akawa na nguvu ya kuwazuia. Hata Mungu mwenyewe kwenye umoja. Kwa hiyo unaweza ukaelewa umoja una nguvu ya kufanya hayo hao walio katika umoja yaweze kutimia. Lakini umoja ni nini? Andiko hili hili limetupa kujua Umoja ni nini? Amesema ni pale ambapo watu wengi watakuwa wanaongea lugha moja. Sio lazima iwe wanaongea Kiswahili. Lugha moja kwa maana wana usemi mmoja juu ya jambo fulani na wana kiongozi mmoja, wote wamejitiisha chini ya mtu mmoja, amekuwa ndiye kiongozi wao. Wamekubaliana. Sio lazima awe na elimu kuliko wao, sio lazima awe na mali kuliko wao, sio lazima awe mnene kuliko wao, sio lazima awe mrefu kuliko wao, ila wote kwa pamoja wamekubaliana kujitiisha chini ya mtu mmoja, na lazima iweko sababu. Na kwa kuwa tunazungumza juu ya kanisa, sababu iwe kumtumikia Mungu. Kama tutaamua kujitiisha chini ya mamlaka ya kiongozi mmoja, kama ni dhehebu hivi, chini ya askofu mkuu, kama ni kanisa la mahali pamoja hivi, chini ya mchungaji. Tunapokuwa tumeamua kujitiisha chini ya mamlaka ya mchungaji, tunayo maono tofauti tofauti inapokuja kwa mtu mmoja mmoja, lakini tunaamua kuyaleta kwa pamoja. Halafu lazima kuwe na maono yaliyokuwa defined, tunayoamua kuungana pamoja kuyatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Tukisha kubaliana namna hiyo, hilo tunalokubaliana kulifanya halitashindikana. Umoja umetafsiriwa hapa, lazima iwe ni lugha moja na usemi mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii inamaanisha pia watu wanapokuwa katika umoja ni lazima wawe na nia moja juu ya jambo lile lile moja. Wana nia moja katika jambo lile lile moja. Hapo ndipo panakuwa na umoja. Hebu tuangalie Mtume Paulo anasemaje kwa habari ya jambo hili kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Anasema, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Tulivyokuwa kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja kwa kabila lake. Inaweza ikamaanisha kabila ni pamoja na mambo mengine tuliyokuwa, maana mwingine alikuwa kwenye uchawi, mwingine alikuwa kwenye uuaji, mwingine alikuwa kwenye ukorofi, mwingine alikuwa kwenye uzinifu, mwingine alikuwa kwenye nini. Hayo yote, ulevi, nini, ni aina mbalimbali za makabila yetu katika ulimwengu wa roho wa giza tulikokuwa. Lakini hata makabila yetu haya kuzaliwa, Mungu anapokuita anakuita tutoke huko. Yako mambo hatutayathamini tena kama tulivyoyathamini ya kwenye makabila yetu. Yako mambo hatutayathamini tena kama tulivyokuwa tunayathamini ya kwenye dini zetu, kwa sababu ya wito wa wokovu ambao tumeitiwa. Kama vile pia mtu anapoamua kuoa au kuolewa, kuna mambo anasarenda kwa ajili ya kujenga mahusiano. Mwanamke lazima kuna vitu aviache, na hata mwanamume naye kuna vitu lazima aviache. Mazoea ya watu hawa wawili, hata kama wanatoka kijiji kimoja, hayatafanana. Ili wakae pamoja, kuna mambo inabidi wayaache na kuna mambo inabidi waanzishe, iwe ndio falsafa ya maisha yao ya pamoja. Na hapo ndipo panatokea umoja. Biblia inazungumza Tumeitwa kuingia katika ushirika wa mwanawe. Hatukuingia kwenye SACCOS fulani, hatukuingia kwenye kampuni ya mtu, tumeingia kwenye ushirika wa mwanawe Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sote tumeitwa kuingia kwenye ushirika huo, ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Sasa mstari wa 10 anasema, basi ndugu na wasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja. Kama tulivyosoma kwenye Mwanzo, walikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Paulo anawaambia watu wa Korinto, na sasa sisi ndio tunasoma hii Biblia. Sisi watu wa hapa Chemichemi za Uzima tunene mamoja. Tunapoelewa kwa pamoja kanisa tunaelekezwa wapi, kwenye hilo tunaamua kunena mamoja. Huo ndio umoja. Calvary Assemblies of God wamepatana jambo fulani, tunatakiwa tunene mamoja sawasawa na anavyosema viongozi wetu wakuu na kiongozi wetu mkuu wa juu zaidi. Hiyo ndio umoja. Neno la Mungu linasema wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa hiyo umoja kumbe ni swala la lugha, kusiwe na lugha gongana, ni swala la kunia pia, swala la nia, na pia ni swala la shauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mchungaji, unasema nini? Kwa sababu sina muda mwingi sana, ngoja nikuambie namna hii. Wale watu wa mashariki, wale watu wa Babeli walikuwa wamekusudia kujenga mnara, lakini sisi tunajua tumeitwa kuingia kwenye ushirika wake, lakini kuna jambo tumeambiwa. Jambo lenyewe ni kushiriki katika ujenzi wa kanisa. Sizungumzi kanisa jengo, nazungumza kanisa mwili wa Yesu. Maana Bwana Yesu alisema hivi, nalijenga kanisa langu. Lakini hutamwona Bwana Yesu duniani akiwa bize anajenga. Anajenga akikutumia wewe na mimi. Analijenga kanisa, na lile kanisa sio la askofu fulani, sio la mchungaji fulani, ni kanisa la Yesu Kristo. Yesu wa Nazareti yupo kazini akilijenga kanisa lake. Na wakati analijenga kanisa lake, atakutumia wewe, atanitumia mimi. Sasa turudi kuelewa walivyokuwa wenzetu wanajenga Babeli. Walikuwa na kanuni ya umoja ambayo Mungu hakuikemea, ila alikuja kuvuruga umoja ili wasitimize lengo lao, kwa kuwa walichokuwa wamekusudia hakikuwa mapenzi ya Mungu. Lakini kama tutakuwa tumekuwa pamoja, tukania mamoja, tukawa na usemi mmoja, tukawa na shauri mmoja katika jambo ambalo Mungu mwenyewe anataka, Mungu atakuwa nyuma yetu. He will back us. He will enable us. Atatu encourage pia, ili kwamba hilo shauri, hilo kusudi lipate kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeambiwa ni lazima tuwe na shauri moja, ni lazima tuwe na usemi mmoja, ni lazima tuwe na nia moja, ndipo tutaweza kutimiliza kusudi na hilo shauri ambalo Mungu amelikusudia. Nilikuwa na tafakari nikawaza kitu kimoja. Ulishafikiria watu, najua wengine wana misimamo tofauti, mpira wa miguu, wengine wanasema ni pepo, wengine wanasema ni mchezo. Sasa hebu tuondoke kwenye kusema ni sawa au sio sawa.
Lakini unaelewa mchezo wa mpira wa mguu huwa wana lengo la kupeleka mpira mahali panapoitwa kwenye lango, kwenye goal. Lakini inawezekana kabisa mtu mmoja akauchukua mpira mwanzoni, akawa na skili nzuri, akawapiga chenga maadui mpaka akaenda akafunga goli. Mara nyingi kitu cha namna hiyo huwa kinatokea aghalabu, yani mara chache, na kikifanyika hakileti raha. Raha ya ule mpira ni teamwork. Pale ambapo mmoja anapiga huku, mwingine anapokea, mwingine anaweza akapiga chenga mbili tatu, ndiyo akapiga huku, akapiga huku, halafu akapewa mtu anayeitwa striker. Na ajabu ya mpira wa miguu, yule striker ndiye mara nyingi anakuwa celebrated, ndiye wanayemsifu na ndiye wanambeba, na anaweza hata akaja kupewa zawadi kubwa. Lakini hakufunga lile goli peke yake. Wao wana falsafa yao, wanaelewa ya kwamba ilikuwa ni teamwork. Sasa wale wanajua endapo mimi nitakuwa nina choyo, sitaki yule afunge apate sifa, ngoja nipige mwenyewe. Hawafaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, ngoja yani huyu bwana, ngoja leo mimi na nani, utakuta mabeki watafanya nini? Watauzuia. Lakini kocha anakuwa amewafundisha namna ya kupeleka mpira hapo, mpira hapo, adui anababaika, halafu anakuweko striker labda kutokea kulia wa uwanja ama kushoto mwa uwanja, anapiga bao moja kwa moja na goalkeeper anashindwa kuudaka ule mpira, wanafunga. Watu wa mpira hawajali ile sifa itaenda kwa nani, lakini wanaangalia timu yetu inashinda. Mungu anisaidie kuliweka jambo hili moyoni mwako. Yaani kama sisi wana chemichemi za uzima tutaelewa nimeokolewa kwa makusudi, kabla sijaenda mbinguni nina jukumu la kujenga ufalme wa Mungu, na jukumu la kufanya watu waokoke, na jukumu la kufanya wasimame, na njia yenyewe ni kupitia kanisa hili ambalo mimi ni muumini. Kwa hiyo ninahakikisha program za uinjilisti ninashiriki, ninahakikisha program za kufanya waumini wapya wakae ninashiriki, ninahakikisha mambo yote yanayofanyika kutia moyo waumini wenzetu waliofiwa, walio katika harusi, waliojifungua, walio na matatizo, walio na shida, wana matatizo haya na haya, ninashiriki. Inaweza ikawa nisijulikane, credit inaweza isije kwangu, lakini ninachofanya nataka timu yetu ishinde, na mwisho wa siku utukufu utarudi kwa Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Bwana Yesu yupo katika mchakato wa kulijenga kanisa lake, na unavyolijenga kwa namna yako, wewe labda ni mwimbaji unashiriki, wewe labda ni mshuhudiaji unashiriki, wewe labda unakwenda hapa na pale kuwatia watu moyo unashiriki, labda wewe unaenda hospitalini kufanya hiki na hiki unashiriki. Kwa namna yoyote inayofanya kanisa la Bwana likue na liendelee kuwa imara, unavyoshiriki umefanya jambo ambalo linampendeza Mungu, na hatutaweza kufanya hivyo kama hatuko katika umoja.
Na tumeelewa kwamba umoja ni lazima liweko shauri ambalo hilo shauri tunaamua wote kulitumikia, na ni lazima liwe shauri moja. Asiweko mtu katikati yetu mwenye shauri tena lingine. Na katika hilo hilo shauri lazima wote tunie kuangalia kwamba tunalitimiza. Kwa hiyo ndio hapo kila mmoja anakuwa amechukua mpira anacheza kwa ufundi, lakini akijua mimi peke yangu siwezi, iko na nafasi ya mwingine, iko na nafasi ya mwingine, iko na nafasi ya mwingine, bila kujali credit itakwenda kwa nani. Kwa sababu ukijali credit inakoenda, tayari unaingiza mambo yatakayoharibu umoja. Bwana Yesu asifiwe. Unaingiza mambo ambayo yataharibu umoja. Hebu kwa pamoja tukaangalie Zaburi ya 133. Zaburi ya 133. Anasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na